I want to give you three things vinavyokupa uhalali wa kucancel kesi yoyote ambayo adui ameiweka mbele za Mungu kinyume na wewe. Adui anapotaka kukunyima uhalali, uhalali wako wewe ni nini? Kwa sababu I hope najua kama ni kweli kwamba tunaenda mahakamani, maana yake swala la huruma huku mahakamani halipo. Huku ni swala la haki, si ndio? Unapokuwa na tatizo ambalo umejaribu kulishughulikia muda mrefu, linaonekana haliondoki kwenye maisha yako. Umetumia sadaka, umetumia maombi, umetumia nini? Inawezekana kabisa ni kwa sababu adui amepata uhalali wa kukushika kwenye hilo eneo. Moja ya maombi ambayo ni vizuri ujizoeze ni maombi yale ya kuomba ukitafuta ni nini ambacho adui anaweza kawa ananishtaki nacho mbele za Mungu. Sasa hiyo ni kama haujui sasa. Ukiachana na maisha ya hovyo ambayo watu wanaishi, kwa sababu hayo hutakiwi hata kwenda kumuuliza Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Sasa kwa mfano adui ametumia kigezo cha damu yako ya kiukoo, unaweza hata usijue. Akili kama hizi zinakufanya unakuwa tu na maombi, wakati mwingine unaamka tu hivi usiku, unakuwa tu unafanya screening. Lebragita kapa kama shakata lekomona kakata kapa. Uzuri kama shetani anaweza kwenda kuitembelea hiyo damu kuanzia huko kwa mababu, sisi pia tunaweza tukaitembelea tukaenda hata umbali ambao yeye hajafika, kwa sababu sisi nasi ni roho kama yeye alivyo roho. Hey, we are spirits. We can travel to 300 years back. Kama kuna kitu kinachotuhusu sisi ambacho adui anakitumia hicho kwenye lineage, kwenye bloodline yetu, we cancel it. Tulikuwa na hayo maombi wakati fulani uliopita hapa, si ndio? Was it Sunday? Sijui ilikuwa ni juma ngapi. We did that. We travel. Wewe ni roho, hauna mipaka ya wapi unaweza ukaenda. Unaweza ukasafiri miaka mingi iliyopita huko nyuma na ukaenda miaka mingi baadaye ambayo hata bado hujaingia. Chochote ambacho adui anakitumia kama sababu ya kunishtakia, nina kinullify, nina kinyima uhalali kwa jina la Yesu. It's a prayer. It is a prayer. So here is the question. Ukisha jua adui anataka kuweka vitu fulani kwenye maisha yako, ni nini wewe kinakufanya ufikiri kwamba hapasi kuweka hivyo vitu kwenye maisha yako? Kwa nini unadhani kwamba haupasi kuwa mtumwa? Kwa nini unadhani kwamba adui hapasi kukutesa, haupasi kuwa muhanga? Vitu vitatu vinavyokupa uhalali wa kukabiliana na kesi yoyote ambayo shetani anaiinua mbele za Mungu kinyume na wewe. Anapokushtaki kusema huyu yamkute majanga haya kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Wewe unapotokea mbele za Mungu, unapokataa yale majanga, basis, misingi ya kukataa kwako ni ipi? Number one, kazi kamili ya msalaba. Na nikwambie ukweli, hii ndio sababu juu ya sababu nyingine zote. Kazi kamili ya msalaba. Shetani hata kuacha eti tu kwa sababu unamchukia, eti tu kwa sababu hizo shida anazoleta kwenye maisha yako zinakukera. Haondolewi kwa kukereka kwako. Sio kwa wewe kusema baba nimechoka, baba nimechoka, baba nimechoka. Haitoshi kuchoka. Wako wengi wamechoka, sio wamechoka, walichoka tangu na tangu, lakini mpaka leo wapo kwenye hivyo vifungo. Inachukua zaidi ya hivyo vitu. Inachukua mtu kuihusisha kazi ya msalaba kwenye maisha yake. Kinachokupa uhalali wa kuiharibu kazi yoyote ya kipepo, ya kishetani kwenye maisha yako ni kile ambacho Bwana Yesu alifanya pale msalabani kwa ajili yako. Mind you, remember, alipoteswa aliteswa kwa ajili yako. Alipokufa alikufa kwa ajili yako. Alipozikwa alizikwa kwa ajili yako. Alipofufuka alifufuka kwa ajili yako. Alipoinuliwa na kuketi kuume kwa Baba aliinuliwa kwa ajili yako. Yale aliyoyafanya pale msalabani ndo yanakupa wewe uhalali wa kusema shetani hawezi kufanya hili kwenye maisha yangu. Kwa mfano, kama ni kweli kwamba Kristo alikufa kwa ule msalaba ili kifo chake kitupe utawala, kitupe nguvu juu ya dhambi. Kwenye Warumi sura ya 6 anasema wala dhambi haitawatawala tena. Listen to that. Anasema wala dhambi haitawatawala tena. Tafsiri yake ni kwamba mtakuwa na nguvu ya uamuzi wa kusema hatufanyi hii dhambi. Why? Kwa sababu kifo cha Yesu kimekuleta mahali pa nguvu ya kukataa, kwamba hata kama mwili unanisukuma huku, nina nguvu ya kusema sifanyi kile ambacho mwili unataka nifanye. Lakini anaposema dhambi haitawatawala, maana yake pia ni kusema matokeo ya dhambi hayatakutawala, hata kama ni dhambi uliyoifanya wewe, kwa sababu kila mtu ataanguka, Kila mtu atakosea, kila mtu atafanya dhambi, na shetani mshtaki wetu anatumia makosa yetu hayo hayo kutushtaki mbele za Mungu. Meanwhile, Bwana Yesu amesema, maandiko yanasema dhambi haitatutawala. Maana sio tu kwamba hatutafanya, lakini ni kwamba pia matokeo ya hiyo dhambi hayatakuwa na nguvu juu yetu. Nyie mnasikia anachosema? Hata ukijikuta huko mahali ambapo ni kama vile unataka kuvuna kitu ambacho ni matokeo ya makosa uliyofanya, unaweza kutumia hili andiko kusema sitaingia kwenye hatia, sitaingia kwenye makosa. Ni kweli nilikosea, ni kweli nilifeli, lakini matokeo ya kufeli kwangu sio lazima yabaki kwenye maisha yangu, sio lazima yaambatane na maisha yangu, kwa sababu ni jambo la hatari sana kama ni kweli kwamba kila dhambi unayoifanya inatosha kumfanya shetani aichukue hiyo aipeleke mbele za Mungu. Nani ambaye angesimama? Nani ambaye angenusurika? But you know what? If you are ignorant, kama hauna ufahamu mzuri wa nini Yesu alifanya kwa ajili yako pale msalabani, shetani anataka kufanya hivyo. Atataka kufanya hivyo. Atataka kutumia makosa yako kukuadhibu. Ayatumia yale makosa kukufunga, kukufanya uwe mtumwa mahali. Maandiko yanasema dhambi haitawatawala. Matokeo ya dhambi hayatawatawala. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza. Sema Kristo alikufa kwa ajili yangu ili niwe huru.
Kristo alikufa kwa ajili yangu ili niwe huru.
Sema tena, Kristo alikufa kwa ajili yangu ili niwe huru.
Kristo alikufa kwa ajili yangu kwa ili niwe huru.
Kwa kigezo kinachohalalisha uhuru wako ni kufa kwa Kristo.
Galatia sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Rudia tena ile andiko, kanisa tusome ile andiko. 2 3 go.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Amna moja ya maandiko ambayo yamenisaidia sana kwenye maisha yangu ni ile andiko. Tulisome tena.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Anavyosema msinaswe tena, maana yake mlinaswa mara ya kwanza. Anasema Kristo ametuandika huru. Kwa kifo chake pale msalabani, alichokuwa anafanya Bwana Yesu alikuwa anatutangaza kwamba sisi ni huru. Ni huru ndio ambacho Yesu alikuwa anafanya. Lakini anasema hivi, pamoja na kwamba Yesu ametangaza kwamba ninyi mko huru, anasema kuna uwezekano mkubwa adui akataka kuwanasa tena. Yaani manake eti Yesu alilipa gharama ili mimi niwe huru mbali na dhambi. Alafu adui atataka pamoja na hiyo gharama kwamba imelipwa, bado dhambi iendelee kunitumikisha. Yesu alikufa ili niwe huru mbali na magonjwa, lakini adui atataka pamoja na kwamba Yesu alikufa, magonjwa yaendelee kuwa na nguvu juu yangu. Maandiko yanasema hivi, msikubali kuwekwa kwenye kongwa ambalo Kristo aliwatoa huru, aliwafungua, aliwatangaza kwamba mko huru kutokea hayo. Kazi yako ni kuangalia maandiko na uone Yesu amesema nini juu yako. Mahali ambapo amesema wewe uko huru, kataa kuwa mateka, kataa. Hapana, hautanitumikisha kwa magonjwa, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu mimi niliponywa. Uhalali wangu wa kuwa na afya ni kwamba Kristo ameniweka huru mbali na magonjwa. Nitakuwa mbishi kwa kila ugonjwa, nitaukataa kila udhaifu, nitapigana na kila dalili za kuumwa. Kwa nini? Kristo aliniweka huru. Ni kazi yangu kuhakikisha siwi mtumwa tena kwenye hilo kongwa. Listen brothers, lugha pekee ambayo shetani anaiogopa ni pale unapouinua msalaba kusema haya aliyoyafanya Yesu kwenye maisha yangu ndio ambayo yataonekana tu. Haogopi maneno yako, haogopi hasira zako, haogopi chochote, anaiogopa kazi ya msalaba. Muoneshe kazi ya msalaba. Nimewekwa huru, sitakuwa mateka, nishindwe hata kulala usiku. No, no. Whatever Jesus paid for. Praise the Lord. Hey, hey, hey. Msalaba. Msalaba ndio.
Ya mema itatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba, laba
Msalaba, Nina uzima
Nina uzi furaha
daima, njooni kafurahini papo.
msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina
ini papo. Siku moja nilikuwa kwenye maono. Ile experience imebadilisha maisha yangu mpaka leo. I never forget. I was in a vision. Nilikuwa natokea kama nyuma hivi ninakuja, alafu mbele yangu nikauona msalaba. I'm walking. Ninapouangalia ule msalaba mbele kule ninamuona mtu ameshika bastola hivi, lakini hanielekezei mimi, ni kama anauelekezea ule msalaba. Alafu baadaye nikajua ni kama vile kuna mtu yuko mbele ya ule msalaba, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa na mimi simuoni. So I was like, okay, I want to see nini kiko mbele ya ule msalaba. So I am walking, ninaukaribia ule msalaba. It's a vision. Then hata kabla sijaufikia ule msalaba, nikaona kuna mwanamke amekaa pale, ni bibi harusi, amevaa shela. Mimi na wewe tunafahamu kwa maandiko Kristo, kanisa ni bibi harusi wa Kristo, si ndio? Na ina make sense kabisa kwamba huyu bibi harusi alikuwa ameuegemea msalaba, which means ni kanisa ambalo linatembea kwenye consciousness ya kazi ya msalaba. Beautiful, isn't it? So yule bibi harusi ameuegamia ule msalaba. Then mimi natoka upande huu sasa, ninakuja. Nilivyosogea tu kidogo nikaanza kusikia nguvu za Mungu juu yangu. Very strange. Nguvu za Mungu za hatari. Yaani mwili ukaanza kutikisika. I am feeling that power very strong. Strange. Ninaposikiliza ninagundua yule bibi harusi anacheka. Mind you, yule mtu yuko pale mbele amenyosha ile bastola kumwelekea yule bibi harusi na amekasirika. Yaani unamuona amefura, amenuia kabisa kumuua. Lakini ni kama kila anapotaka kuachilia zile risasi kwenye bastola yake zinakataa kutoka. Yaani yuko na frustration ya anataka kufanya lakini anashindwa, hawezi. So this bibi harusi anauona uadui mkubwa hivyo umesimama mbele yake, lakini anacheka. Na nika notice kwamba zile nguvu za Mungu ambazo nilikuwa nazisikia zinaongezeka kwa kadri ya huyu bibi harusi anavyocheka. Yaani akicheka sana ndo nasikia ile energy sana, ile nguvu ninaisikia sana. So I'm thinking, what is this mystery? Hili ni fumbo la namna gani? Ni nini hapa hiki ambacho ninakiona? Then ninasogea mbele kabisa, nina turn kumwangalia yule bibi harusi. Alafu guess what? Akasema maneno ambayo hayajawahi kuondoka kwenye moyo wangu. Akasema, Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa shetani kunidhuru mimi. I never forget that statement. You see this bibi harusi anasema Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa shetani kunidhuru mimi. Ni jambo lisilowezekana. Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana. So huyu bibi harusi ana huo ufahamu na hivyo ndivyo anavyoyaona mambo, kiasi kwamba pamoja na kwamba kuna hatari ya mauti imesimama mbele yake, hana kitu cha kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ameshawishika ndani ya moyo wake kwamba Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa adui kunidhuru. Sema na mimi, Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa adui kunishinda, kwa adui kunidhuru. Watumishi wa Mungu, unaelewa maana yake? Maana yake ni kusema haijalishi adui amekasirika kiasi gani, haijalishi adui amenuia kiasi gani, haijalishi adui ana nguvu kiasi gani, as far as I am concerned, kwa sababu ya huu msalaba ambao ninaishi kwenye consciousness yake, Mungu amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa adui kunigusa. Limefanywa kuwa ni jambo lisilowezekana kwa adui kukushinda. Acha hii iwe ni consciousness yako. Unauamini msalaba? Unaamini ambacho Yesu alifanya kwa ajili yako msalabani? Unaamini gharama ambayo Bwana alilipa? Bwana kwa kupitia ule msalaba amelifanya kuwa ni jambo lisilowezekana kwa shetani kukuweza, hata kuweza, hata kudhuru, hata kumaliza, hata kupoteza, kwa sababu msalaba uliouegemea ndio asili ya mema, ndio asili ya mema, ndio asili ya mema. Msalaba,
Msalaba ndio asili, nitatua nina uzima, furaha. Yeah. Oh,
msalaba, laba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo,
asili ya mema, nina uzima,
nina uzi furaha daima.
furaha njoni inipapo msalaba, asili ya mema nitatua. Furaha daima njoni,
Nafahamu kwamba ushauimba wimbo mara nyingi sana, lakini leo nataka uimbe kwa namna ya kutune in kama tulivyosema. Lazima ujione kwenye huo msalaba. Lazima ujione kwenye huo msalaba kama yule bibi harusi ambaye aliishi kwenye kuegemea ule msalaba. I want you to tune into the spirit realms. Uone msalaba, utazame msalaba. Anasema tazama, utaishi ukitazama, utaishi ukitazama. Ukitazama nini? Ukiutazama msalaba na yeye aliyeangikwa kwenye huo msalaba. Huo ndio uhuru wako, hiyo ndio amani yako, huo ndio mpenyo wako. Nataka tuimbe kadri tunavyoimba. Acha moyo wako usafiri, acha akili yako isafiri, acha roho yako isafiri. Nenda utazame huo msalaba, nenda utazame huo msalaba.
nina uzima. Come on. Furaha daima njoni. Oh, msalaba ndio asili, nitatua. Nina uzima, furaha yangu haikomi. Njoni kafurahini papo. Yeah. Oh, msalaba, asili yangu ya mema, nitatua mzigo wote, maana ndani yangu na uzima. Hey. Njoni, njoni, kafurahini papo. Hey.
Sasa kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, radabababasha, amenena, haleluya, utaishi ukitazama, amenena, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa
Ishi sasa kumtazama Yesu,
kumtazama yeah. Amenena tena bariadabasha,
amenena mwenyewe. Haleluya,
utaishi
utaishi ukitazama,
tazama, ishi sasa kumtazama Yesu,
tazama Yesu
yeah. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi
mwenyewe, ukita.
zama.
Uangalie huo msalaba ambao ndio asili ya mema yako. Uangalie huo msalaba. Muone yeye aliyeangikwa kwenye huo msalaba, na hayuko pale msalabani kwa ajili yake, yuko pale kwa niaba yako. Yeye aliyeangikwa ameangikwa kwa niaba yako, ameangikwa kwa niaba yako, yuko pale msalabani kwa niaba yako. Anasema utaishi ukitazama, utaishi ukitazama. Uhai wako upo kwenye kutazama kwako. Unapomuona unaishi, unapomuona unaishi. Kwenye eneo la afya unamuonaje? Unamuonaje pale msalabani? Kwenye eneo la uchumi unamuonaje pale msalabani? Kwenye eneo lako la ndoa unamuonaje pale msalabani? Kwa kadri ya unavyomuona ndivyo inaamua nini kinakuwa kwenye maisha yako. Akili yako ikipotea irudishe tena msalabani. Akili yako isiyumbe yumbe, irudishe msalabani, irudishe msalabani, irudishe msalabani. Ninakuja mbele zako e Mungu, wewe uliye mwamuzi kwenye mahakama yako ya haki. Ninasimama kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wala sina haki yangu mwenyewe ya kuitegemea, wala sina vigezo vyangu mwenyewe vya kuvitegemea. Ninakuja kwa damu ya Yesu, ninakuja kwa jina la Yesu mbele zako wewe uliye hakimu wa haki, uliye hakimu wa kweli. Chochote ambacho adui amekitumia kuhalalisha uharibifu kwenye maisha yangu, leo ninatubia dhambi yangu na makosa yangu, ninatubia hatia zangu e Bwana. Ninauinua msalaba mbele yako, ninauinua msalaba mbele yako, ninainua kazi ya msalaba mbele yako.
Kwamba hiki ndio kitu pekee kinachonistahilisha mimi kuhesabiwa haki, mimi kuhesabiwa aliye huru, mimi kuhesabiwa aliyeponywa, mimi kuhesabiwa asiye na majanga ya kipepo. Wewe ndio uliyempeleka mwanao Yesu msalabani. Wewe ndio uliyempeleka Bwana Yesu msalabani. Wewe ndio uliyempeleka Bwana Yesu msalabani. Akaacha enzi, akaacha mbingu, akaja kwa ajili yangu na akalipa deni langu, akalipa hatia zangu, akalipia makosa yangu, dhambi zangu. Ninauinua msalaba, ninainua kazi ya Yesu pale msalabani. Iangalie hiyo e Bwana, iangalie hiyo e Mungu, iangalie hiyo na uamue kwa favor yangu, iangalie hiyo na niachwe huru. Zungumza maneno ya namna hiyo mbele za Mungu. Zungumza maneno ya namna hiyo mbele za Mungu. Mwambie Mungu ambaye ni hakimu aiangalie kazi ya Yesu, asikuangalie wewe. Asiangalie ukamilifu au mapungufu yako. Asiziangalie nguvu au madhaifu yako. Aiangalie kazi ya Yesu. Aione kazi ya Yesu. Aione kazi ya msalaba. Amuone yeye aliyeangikwa msalabani kwa ajili yako. Na popote ambapo adui alikuwa na uhalali, uachiliwe wewe kwa ajili ya kile ambacho Yesu amefanya. Zungumza naye hakimu. Zungumza naye, zungumza naye, usiogope. Sio katika wewe mwenyewe, sio kwa haki yako mwenyewe,
Yesu
ni kwa kuangalia ambacho Bwana amefanya.
amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi
Lift your voice. Ni wakati wako wa kuweka kesi yako mbele za Bwana. Usioneshe kitu kingine, ioneshe damu, ioneshe kazi ya msalaba. Ndio nguvu zako hizo, ndio nguvu zako hizo. The cross of Jesus. Ninauegemea msalaba, ninauegemea msalaba siku ya leo. Ninauegemea msalaba, ninautegemea msalaba, ninautegemea msalaba, ninautegemea msalaba, ninautegemea msalaba, ninaitegemea kazi ya msalaba, ninaitegemea kazi ya msalaba. E Mungu, niangalie, uniangalie hakimu wa haki, uniangalie kwa kutazama msalaba na kile Bwana Yesu alifanya kwa ajili yangu. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the cross of Jesus. La makore mose ketele bayagada, rana mando kopore keteliba, ila manda kadigo bala katabayada deske. Mimi sina mwingine
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana,
sina zaidi ya damu ya Yesu.
napenda nikae nawe
Sina zaidi ya damu ya Yesu.
ewe Bwana wangu,
Sina zaidi ya damu ya Yesu.
sina zaidi ya damu yako ewe Bwana wangu,
Balekona mashakatabaya. Rate komoseketele bashadaba.
mimi sina mwingine
You see,
ila wewe Bwana.
haya mambo sio mambo ya hisia. Hauhitaji kuhisi chochote, unahitaji tu kuelewa. Unahitaji kuelewa. Unahitaji kuelewa. Hauna kitu cha kuonesha kitakacho kustahilisha mbele za Mungu na kumnyima shetani uhalali zaidi ya damu ya Yesu. Inaanza na damu ya Yesu, inaanza na kazi ya msalaba. Usiache kuangalia huo msalaba. Anasema kwa kadri walivyomtazama yule nyoka aliyeinuliwa kwenye ule mti walipona. Kwa kadri unavyomtazama Yesu ambaye ameinuliwa juu ya msalaba, utakuwa salama. Shetani, hauna uhalali popote kwenye maisha yangu. Na hii ndio sababu hauna uhalali. Na hii ndio sababu hauna uhalali, damu ya Yesu.
Kifo cha Yesu, msalaba wa Yesu. Hii ndio sababu ninakukataa kwenye hili jambo. Mashtaka yako yote ni batili. Nimesamehewa dhambi zangu, yamefutwa makosa yangu, hatia zangu zimeondoshwa. Kwa damu ya Yesu nimehesabiwa haki. Kwa damu ya Yesu nimehesabiwa haki. Kwa damu ya Yesu nimehesabiwa haki. Kwa kifo cha Yesu nimehesabiwa haki. Kwa kazi ya msalaba nimehesabiwa haki. Hatia zangu zote zimefutwa, hatia zangu zote zimeondoshwa.